Topic kidogo tu. Now let us go to our topic. Our topic is men who are not humans begins to appear. Men who are not humans begin to appear. Bwana Yesu asifiwe. Men who are not humans begin to appear. Now listen me carefully. Men inasimamia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ambaye sio mwanadamu, ambaye anatokea. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanadamu ambaye si mwanadamu, ambaye anatokea. Anatokea wapi? Anatokea from somewhere, then anaonekana chini ya jua na katikati ya watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sio tu mmoja, men ni watu wengi, yaani mwanadamu ambaye sio mwanadamu, ambaye anatokea wapi? Chini ya jua ama anaonekana duniani. Na huyo mwanadamu ama hao wanadamu si wanadamu wa kawaida. They are beings, ni wanadamu ambao they are not normal. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So ninataka unisikilize vizuri, tuende pamoja. Utaona kitu cha ajabu katika Biblia ukinipa masikio mpaka mwisho. You will see something that is shocking. Na Mungu atakuwa pamoja nasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us start from A. Let us start from A. You can write A. Tukienda pamoja. A, we shall look at what we call defeating discouragement. Defeating discouragement. That's where we are starting. Defeating discouragement. I hope all of us we have written. And let us open the book of Haggai. Defeating discouragement. The book of Haggai, 1 to 9, 2, 1 to 9. The book of Haggai 1, 2 to 9. Hapo ndio tutazingatia tukisonga. Na nataka nieleweke vizuri. Discouragement ni mahali, ni wakati ambao unafika unapata you feel like siwezi nikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama, sikiliza, ni kama wakati watu wawili wanapigana, mmoja akipigwa jicho itoke na sikio na afimbe mdomo, anahisi siwezi endelea na hiyo vita, maana tayari maumivu imeniweza na imenilemea. Now listen, mtu akiwa kwenye mbio marathon, kwenye mbio anaweza kimbia, akienda 20 to 30 kilometers anahisi hapana, vile nimechoka hivyo siwezi endelea na hii, nikimaliza hii marathon ninaweza nikaaga dunia. So huyo ni mtu ambaye akiwa anakimbia tu marathon, inafika mahali mwili unachoka, anaweza akafaint ama kuanguka pu, maana ameshindwa kukimbia, ameshindwa, is defeated. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuende pamoja. Mwanadamu, sikiliza, ambaye sio mwanadamu wa kawaida, kuna chanzo chake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uanze kutokea kama mwanadamu ambaye sio wa kawaida, kuna mahali mtu anafaa kuanzia. One, lazima upigane na vita, sikiliza, ya kuchoka ukiwa kwa mbio, ya kuchoka ukiwa kwenye safari, upate tayari umeimaliza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza, nikupatie mfano. Wakati, sikiliza, unapika chai, alafu ile chai unaitengeneza ikiwa katikati, moto ikuwe mingi ama ile maziwa imwangike yote. Unaweza kuhisi sasa ni hii chai inamwangika, sipiki tena. Lakini mtu ambaye ameshinda hiyo vita anakimbia dukani ama anaenda mahali ameweka maziwa, anachukua, anaweka tena, anaendelea kupika chai. Why? Because haujakufa moyo, uko tayari kuendelea. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. The journey, safari ya kutokea kama mwanadamu ambaye sio wa kawaida, huwezi kuianzisha ukiwa hujapigana vita. Sikiliza, vita za kuhisi umechoka, kama hujapigana ukashinda, ni vigumu sana kufikia hiyo level. Pigia Yesu makofi mazuri. Na unataka tuende katika Biblia, tutazame kidogo tukisonga. Maandiko inasema kulikuwa na watu ambao, sikiliza, ambapo angalia hapa, Biblia inasema kuna kile tunaita Jerusalem. So kwenye Jerusalem kulikuwa na kile tunaita temple. Temple ni kanisa. Sikiliza, twende pamoja. Maandiko inasema na watoto, sikiliza, walioitanishwa na Mungu. Listen carefully. Na watoto walioitanishwa na Mungu, wengine wakatoka Babylon wakaja ili wajenge kanisa la Mungu ambapo lilikuwa linakaa pale Yerusalem. Maandiko inasema walikuwa, sikiliza, wameweka msingi, alafu sasa walikuja kuijenga. Pigia Yesu makofi mazuri. Na angalia hapa nikuonyeshe. Ili kanisa hapa Jerusalem, sikiliza, walikuja wakaweka msingi, foundation. Walipoweka msingi wakawa hawawezi jenga tena, wakaenda. Lakini baada ya miaka 16 wakarudi ili wamalizie jengo la kanisa. Maandiko inasema walirudi ili waweze kumaliza kujenga kanisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, imagine, listen, nataka nikupatie hapa, listen carefully. Imagine miaka 16 umeweka msingi wa kanisa, alafu unakwenda zako miaka 16. Baada ya miaka 16 unarudi ili kujenga lile jengo lilikuwa pale Jerusalem, ambapo tunaita Jerusalem Temple. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka tuende pamoja. Nataka tuende pamoja ili tuweze kuelewana. Now listen, waliporudi kujenga lile kanisa, kuna kitu kilipata hawa watu. There is something that entered these people. Now we can read verse 1. Before we read, you can write B as we continue. Now listen, tumeona A ndio uanzishe safari, lazima upige vita kile kinaitwa kuchoka. Ukihisi umechoka na safari ya kuwa kama Mungu, huwezi kuendelea kufikia kuwa mwanadamu ambaye sio wa kawaida. Lazima, sikiliza, lazima ujue kinachoendelea na ujue kwa kwenye safari ndio uweze kutokea kama mwanadamu ambaye sio wa kawaida. Wapi? Katikati ya watu, wapi? Kwenye mitaa, wapi? Kwenye village, wapi? Kule nyumbani, wapi? Sokoni, wapi? Kwa mataifa. Usipopiga vita, sikiliza, kuchoka hauwezi kufikia. Now let us go to B. Maandiko inasema wakijenga ile hekalu, there was what we call disappointment. Let us read the book of Haggai. Let us read verse 1 to 3. Read for us verse 1 to 3. Oh, okay, read for us Haggai 2, 1 to 3. Now listen what the Bible says. Yes. Sasa wakiwa wanajenga ile hekalu, wakiwa wanajenga ile hekalu, maana ilikuwa na msingi. Sikiliza, they were disappointed. Disappointed Ni kuwa kwamba wanahisi wamechoka. Kujenga hili hekalu ni sawa, iko na msingi, lakini sasa tutaimaliza lini na tumechoka? Tutaimaliza lini na tumechoka? So there is disappointment. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kama mwenye mtu mwenye anakimbia anaweza akahisi amechoka muscles, miguu, anahisi kwamba kumalizia inaweza kuwa tatizo. Now listen carefully. They were disappointed. Verse 1.
Haggai 2:1. On the 21st day of the seventh month, the word of the Lord came through Prophet Haggai.
Yes. Ehe.
Speak to Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, to Joshua, son of Jozadak, the high priest, and to the remnant of the people. Ask them, who of you is left who saw this house in its former glory? How does it look to you now? Does it not seem to you like nothing?
Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa sasa nikuelezee pale nabii wa Mungu ambaye anaitwa Hagai. Halo? Anaitwa nani? Hagai. Maandiko inasema akatumwa wakiwa wanajenga ili hekalu. Angalia hapa nikuonyeshe. Solomon Temple, listen carefully. Solomon Temple ama hekalu lililokuwa limejengwa na Solomon, maandiko inasema ilikuwa imekamilika. It was complete. Ilikuwa imekamilika. It was complete. Sasa ikaja ikaharibiwa, ikabomolewa. Sasa listen carefully. Ikawa sasa imebaki, angalia, imebaki msingi peke yake, foundation. Ni kama hili jengo libomolewe libaki msingi peke yake. So Solomon alijenga kanisa vizuri, na baada ya kumaliza kujenga, utukufu wa Mungu ukatoka mbinguni ukajaa kwenye hekalu la Solomon. Sasa likaja likaharibiwa. Lilipoharibiwa, sasa wanakuja kuijenga tena. Walipoanza kuijenga tena, sasa walikuwa disappointed. Wanaiangalia wanasema, hii kanisa tutaijenga lini likae kama vile Solomon alikuwa amejenga? Na waijenge likae kama lile la Solomon, na baada ya hapo utukufu ujae kanisani. So they had a worry. Ndio maana maandiko pale inasema Hagai alipokuja kama mfalme, kama prophet, mfalme wa kiungu, alikuja kama nabii na nabii ni mfalme wa kiungu. So alipokuja, maandiko inasema akawauliza, nani aliona hili jengo kabla likae hivi? Hello? The Bible says, who saw the temple in its former glory? Nani aliona hii kanisa kabla ibomolewe? Hiyo ndio swali Hagai aliwauliza. Number 2, wakati nani aliona? And then question number 2, ama swali la pili, how does it look? Yaani kupatie mfano, ni kama ile nyumba lako umejenga, mtu aje ibomoe yote, alafu sasa ukija useme ilikuwa nzuri, saa hii ni mbaya. So ili kanisa ya Yerusalemu, the temple of Jerusalem, ilikuwa imejengwa vizuri, ikaharibiwa. Sasa wanataka kuijenga tena, na Mungu akatuma nabii Hagai akawauliza, nani katikati yenu ambao mnajenga, nyinyi watu wote ambao mnajenga ili hekalu, nani aliona hekalu la Solomon? Then mnaiona vile ilivyo sasa. Angalieni vile ilivyo na wakati wa Solomon, iangalieni. Hagai aliwauliza haya maswali mawili. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, hii ndiyo swali. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa la Solomon wangekuwa wameiona utukufu wake na vile ilikuwa imejengwa, sikiliza, wangejua wanajenga ikae namna gani, lakini hawakuwa na ufahamu vile kanisa la Solomon ilikuwa na vile ilikuwa na nguvu. Hawakuwa na ufahamu, hawakuwa wanajua. Ndio maana Hagai anawauliza, kanisa la Solomon there was power na ilikuwa imejengwa namna hii, lakini nyinyi ambao mnajenga hamjui. Now listen carefully.
There is what we call the glory, and there is also another glory. Now look at this. During Solomon there was glory, but these people are here now, whereby there is no glory. There is no glory. Angalia hapa. During Solomon time, kanisa ilikuwa na utukufu na nguvu. Sasa ikaharibiwa. Hawa watu wanaijenga. Haina utukufu sasa, ni wakati tu wa kuijenga. Alafu Hagai anakuja anawaambia, hakuna mtu anajua hili kanisa mkijenga linafaa likae namna gani. Hakuna mtu anajua kiasi cha uwezo, power hii kanisa inafaa kuwa nayo. Sasa wakawa wanajiuliza, na sasa kama sisi hatujui vile kanisa tutajenga ikae na vile nguvu zake zitakuwa, sasa tutajenga aje? Lakini maandiko pale mbele yanatueleza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Now listen this. Wakiwa sasa wanatafakari jinsi wataendelea kujenga likae kama lile la Solomon. This was inviting. Listen, ilikuwa inaleta maswali mengi kwa akili zao mpaka wanahisi kuwa disappointed. Yaani tunaambiwa sisi hatujui vile hii kanisa itakuwa, na sasa hatujui utukufu unaokuja. Sasa basi tunajenga kwa kuharibu masaa. They were disappointed. They were disappointed. Pigia Yesu makofi mazuri. They were disappointed. Listen, ni kama wewe saa hii ambayo unaendelea na safari ya mbinguni, ambapo unaendelea kutafuta Mungu, kuna wakati unaweza fika usikie uko disappointed. Ni kama unataka kuacha. Ni kama unataka kuacha. That is disappointment. Bwana Yesu asifiwe. That is disappointment. Wakiwa katika hiyo hali, ndio sasa Mungu alizungumza na nabii wake Hagai. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Now listen, daughter of God, son of God, listen carefully. That is where you start. Wakati unahisi wokovu ni kama uendi, wakati unahisi hali ni kama isongi mbele, that is where now you have to start. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to see. Let us go to see. Maandiko inasema nabii Hagai akawaambia, Mungu anasema I am with you. Kitabu cha Hagai namba 2. Kitabu cha Hagai namba 2 verse 4 to 5. Hagai namba 2 4 to 5. Wakati sasa walikuwa wanaona no, sisi kujenga hii hekalu mpaka ili iwe kama lile la Solomon, liwe na uwezo kama lile la Solomon, tunahisi tumechoka, tunahisi ni kama hatuwezi, tunahisi ni kama hatuwezi. Do you know something? Kujenga hekalu likae kama lile la Solomon ilihitaji pesa, ilihitaji gharama, ilihitaji material, na pengine walikuwa wanabahatisha tu kupata, pengine walikuwa hawana support ya government, pengine walikuwa hawana support ya kijeshi, lakini walihisi disappointment. Lakini wakiwa katika hiyo hali, Hagai akatokea. Hagai akafanya nini? Akatokea nabii wa Mungu. Hapo inasema Mungu akawaambia, I am with you. Vile unaona mambo iwezekani, vile unaona sasa kujenga hii kanisa kuimaliza haiwezekani, nabii wa Mungu akatokea akamwambia, I am with you. Read for us 4 and 5. Verse 4 inasema
But now, be strong, Zerubbabel, declares the Lord.
be strong.
Be strong, Joshua, son of Jozadak, the high priest. Be strong, all of you people of the land, declares the Lord, and work. For I am with you, declares the Lord Almighty. 5. This is
Fika hapo kwanza. Verse 4. Be strong, all the people. All the people. Nataka nitumie hiyo. Sasa wakati walikuwa wanahisi ni kama kujenga hii hekalu kuimaliza, kujenga hekalu likae kama lile la Solomon, sisi tunaona ni kama tumekufa moyo. Hagai akatokea kama nabii akawaambia, Mungu anasema I am with you, be strong. Na watu hawataki kupigia Yesu makofi mazuri. I am with you, be strong. Kuanzia the priest mpaka wote wanaohusika kujenga nini? Kujenga nini? Hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kawaambia be strong. Be strong. Salimia mwenzako mwambie be strong. Pigia Yesu makofi mazuri. Verse 5.
This is what I covenanted with you when you came out of Egypt, and my spirit remains among you.
Yes.
Do not fear.
Fika hapo. Nisalimie kama tuko pamoja. Sasa angalia, you can write and hear. Hawa watu walitoka Misri, Egypt, miaka 1000. Kisasa. Sikiliza, hawa watu walikuwa wanakaa Egypt ama Misri, wakatoka Misri, sasa wako Yerusalemu na ni baada ya miaka 1000. Sasa wakati walikuwa wanashindwa kuendelea kujenga hekalu, Hagai akaja akawaambia, Mungu anasema, sikiliza, be strong. Why? Niliwaambia nitakuwa na nyinyi mkiwa Misri, na saa hii mko Jerusalem. I said I will be with you, so be strong. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani wakati walipokuwa kule Misri, Mungu aliwaambia I will be with you. Na sasa wanajenga kanisa pale Jerusalem, wanafanya repair ile kanisa la Salomo, wanaijenga, wanataka kufa moyo. Hagai anakuja kama nabii, anawaambia imeandikwa, kuna ahadi, kuna promise. Mungu alinena na nyinyi kizazi baada ya kabla, sikiliza, miaka 100 iliyopita, miaka 1000 iliyopita, akasema I will be with you wherever you go. Pigia Yesu makofi mazuri. What does this mean? There was no reason. Hakukuwa na sababu lolote la hawa watu kusema tumechoka, lakini Hagai alikuja na sauti la Mungu, sauti la uwepo wa Bwana Yesu Kristo, kuwaambia nyinyi ambao mnachoka kujenga hekalu, nyinyi ambao mmekufa moyo, sikilizeni, hamjui mnachofanya. Kinachofanya mkufe moyo ni kwa sababu ya shetani, sio kwa sababu ya Mungu. Maana Mungu alisema, sikiliza, chochote mtafanya pale popote mnaenda, sikiliza, I will be with you. Andiri makatana mazaya. Listen carefully. Wewe ambaye unachoka na wokovu, you are making a dangerous decision. Pigia Yesu makofi mazuri. 1,000 years ago, now they are forgetting kulikuwa na ahadi la Mungu kwamba I will be with you, be strong. Sasa hiyo miaka yote imeisha. They are likely to forget. They are disappointed, wanakufa moyo. But it's their time to be revived. It's their time kufufuka tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen this. Kuna kitu Mungu alinena na wewe mwaka jana, lakini saa hii tuko leo mwaka huu, already umesahau. Mungu aliongea na wewe kwa ndoto kupitia maandiko, akakwambia mwanangu, nitatenda 1 2 3, but now umesahau kama hawa, mpaka unaacha wokovu, mpaka unaacha kuomba. Why? You are forgetting. But listen, kile Mungu alikwambia atafanya, it is still alive. It is still alive. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, the book of Hebrews 13 verse 5. The book of Hebrews 13 verse 5. The book of Hebrews 13 verse 5.
Hebrews 13:5.
Yes.
Keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, "Never will I leave you, never will I forsake you."
Na angalia katika Agano Jipya maandiko inasema Hebrews 13 verse 5. Sikiliza. Sikiliza.
Maisha yenu, sikiza, nyinyi ambao mnaitanishwa na Mungu, sikiliza, toeni maisha yenu kwa kupenda pesa, sawa sawa, kwa kupenda fedha. Sikiliza, kwa sababu mimi Mungu wenu nimesema nini? I will never forsake you. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, why do you see Christians? Listen, why do you see Christians ambao wanapenda pesa? Because ndani yao, sikiliza, ukiona Mkristo ambaye anatafuta pesa mpaka anasahau ibada za Mungu, sikiliza, ndani yake kuna shida. Why? Anafikiria Mungu amemwacha, anafikiria Mungu hayuko pamoja na yeye, lakini Hebrews 13 verse 5 inasema do not listen, usiweke, usikwamilie kwa pesa, maana Mungu anasema I will never forsake you, sitakuacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Do you know Christians are becoming like these people ambao walikuwa wanajenga kanisa la Solomon, wanafikia mahali wanakosa, yani uokovu unakosa test, uokovu unakosa maana yake. Why? Kwa sababu mapenzi yake nini? Mungu amuunganishe na pesa. Mungu akikosa kumuunganisha na pesa, anahisi anakufa kiroho. Ajui Biblia inasema I will never forsake you and I will be with you. Therefore be strong. Therefore be strong. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Sikiza, the journey to be a man who is not normal. Listen, ndio uwe mwanadamu ambaye si wa kawaida. Sikiliza, one, lazima utoke kwa disappointment, discouragement. Usikae pale kwa kuona kwamba umelemewa. No. Number two, sikiliza, ukihisi Mungu kile alinena, sikiliza, kwamilia hapo. Kile Mungu alitabiri kuhusu maisha yako, kwamilia hapo. Ndio sasa unaanza kuondoka pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Labayanda. Mungu akikwambia be strong, listen carefully. Kwamilia pale, wacha siasa za eka eka za kuyumbayumba, kwamilia pale ili uendelee na safari. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu yule anaendeshanga gari akiweka gear 4 anakwamilia hapo ndio aende mwendo wa mbio, lakini yule hajui kuendesha gari. Ukimpatia gari ikiwa gear 4 anakanyanga mara moja, anafunjafunja gari na inaharibika. Kuanzia pale unapata hakuna mwelekeo. Ndio watoto wa leo wa kiroho wanaingia katika safari ya kwenda mbinguni. Dakika moja, siku moja, wiki moja, wiki mbili, mwezi moja, mwaka moja, wamekanyanga full. Sasa hawajui waendako na hawajui wanakotoka, wanakosa mwelekeo. Sema sio mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Next, what we call D. Next, maandiko inasema I will do greater work. I will do greater work. I will do greater work. Nabii Hagai akawaletea ujumbe in the book of Haggai 2:6-9. Haggai 2:6-9. Haggai 2:6-9. Maandiko yanasema nini? Haggai 2:6-9. Now listen. Wakati walikuwa ni kama wanapoteza liprado makati ni Masaya. Wakati walikuwa wanaona ni kama wamepoteza mwelekeo, ni kama wame lose hope na maisha. Sikiliza, kuna vitu Mungu alisema, one, be strong, and number two, akawaambia I will do greater things. I will do greater things or greater works. Read for us 6 to 9.
This is what the Lord Almighty says.
Yes.
In a little while I will come once more, shake the heavens and the earth, the sea and the dry land. I will shake all nations, and what is desired by all nations will come, and I will fill this house with glory, says the Lord Almighty.
The silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty. The glory of this present house will be greater than the glory of the former house, says the Lord Almighty. And in this place I will grant peace, declares the Lord Almighty.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, wakiwa katika hiyo hali, Mungu akaongea tena akawaambia, yale nitafanya ndiyo makubwa. Akawaambia, nitatingisha mbingu, nitatetemesha. Sikiliza, nitatingisha ama nitatetemesha mbingu, nitatetemesha ardhi, nitatetemesha sea ama bahari, nitatetemesha nchi kavu na nitatetemesha mataifa. Baada ya kutetemesha heavens ama mbingu, baada ya kutetemesha ardhi, baada ya kutetemesha sea ama bahari, baada ya kutetemesha, sikiliza, nchi kavu, baada ya kutetemesha mataifa, maandiko inasema I will do greater things. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema I will do greater things. Verse 9 inasema utukufu wa hili kanisa mnajenga utakuwa mkubwa kuliko ule wa Solomon. Na wako pale wakishikilia hii kanisa itakaa ile ya Solomon siku gani? Listen carefully. Naye Hagai nabii akawaambia hili kanisa mnajenga, sikiliza, haitakuwa kama ile ya Solomon, itakuwa na nguvu kuliko ile ya Solomon. Sikiliza, itakuwa na power kuliko ile ya Solomon. Sasa waliposikia hivyo wakapata nguvu. Sasa kama hii tunajenga ndio itakuwa na nguvu kuliko ile ya Solomon. Afadhali tuendelee. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Sikiliza, walikuwa wamekufa moyo, lakini walipotambua hii kanisa tunajenga ndio itakuwa na power, ndio itakuwa inatambulika kuliko ile ya Solomon. Basi sisi ambao tunajenga, Zerubabel na wale wengine wote, wacha tujitie nguvu. Vile tumeambiwa be strong, let us continue. Makobari mahanda wakaendelea sasa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Ephesians 3:20, maandiko yanasema nini? Ephesians 3:20, maloba rirahandi. Ephesians 3:20. The book of Ephesians 3:20 inasema nini? Sikiliza.
Ephesians 3:20. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. To him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ile kanisa walikuwa wanajenga, wakaambiwa na nabii Hagai, hii kanisa yenu ile ya Solomon iwezi ikafikia, hii yenu itakuwa na nguvu zaidi, utukufu wa Mungu zaidi. So wakapatwa na moyo, wakaendelea kuijenga. Ephesians 3:20, maandiko inasema Mungu, sikiliza, God, Mungu anatenda mambo ambayo ni impossible, hayawezekani. Na maandiko inasema anatenda zaidi ya mambo yale unaweza ukawaza. Pigia Yesu makofi mazuri. Mawazo ya hawa watu ilikuwa ni kwamba haiwezekani kumaliza hii kanisa, lakini mawazo ya nabii Hagai na sauti ya Mungu ilikuwa ni hii kanisa itaisha. Halo, hii kanisa itafanya nini? Itaisha. Ndio maana Ephesians 3:20 kupitia na utume wa Mungu, maandiko inasema Mungu anatenda kuliko vile tunawaza, na maandiko inasema kuliko vile we can imagine. Now listen carefully. Kanisa la leo liko na mawazo mengi. Listen, watu wanafikiria, je, Yesu anaweza ponya? Je, Yesu anaweza kufufua? Je, Yesu anaweza fanya hivi? Wako na hiyo mawazo, wako na hiyo mawazo. Now listen, wachana na hiyo mawazo yako kidogo kidogo. Listen, kile ambacho huwezi ukafikiria, Mungu anaweza akatenda zaidi ya hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ndio maana wakaambiwa, this God, the God of Haggai, can do greater things. Wacheni na mawazo ya kuona mtajenga mtashindwa. No, this God of Haggai will do greater things. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebrews 12:25 to 29. Hebrews 12, Hebrews 12, 29, 25 to 29. 12, 25 to 29. Now listen what the Bible says.
Hebrews 12:25.
To 29.
See to it that you do not refuse him who speaks. If they did not escape when they refused him who warned them on the earth, how much less will we if we turn away from him who warns us from heaven?
Continue, listen.
At that time, his voice shook the earth,
Yes. Listen, at that time, sauti yake ikatetemesha dunia.
but now he has promised, "Once more I will shake not only the earth but also the heavens." The words "once more" indicate the removing of what can be shaken, that is, created things, so that what cannot be shaken may remain.
Pigia Yesu makofi mazuri.
28. Therefore,
Kabla uende 28, maandiko inasema pale Hagai wakijenga lile kanisa. Sikiliza, kuna kitu Mungu aliwaambia, I will shake the heavens, nitatetemesha mbingu, nitatetemesha ardhi, nchi kavu na bahari. Pale Hebrews tunaambiwa 12 kuanzia 25, maandiko inasema atatetemesha mbingu, atetemeshe ardhi, atetemeshe bahari, ndicho kitakuwa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Now the last verse there inasema,
since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe.
now maandiko inasema,
For our God is a consuming fire.
now listen, Solomon's temple, listen, kukija ardhi kidogo, kanisa la kujenga na mikono ilikuwa ianguke, ilikuwa iishe, lakini maandiko inasema Mungu akasema nitatetemesha mbingu, ardhi, bahari na nchi kavu, kile kitabaki hicho ndio kitakuwa na utukufu. Na maandiko pale inatuambia lile kanisa litabaki likiwa limesimama, is only Jesus Christ will be the temple. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Jesus being the temple, Jesus being the temple. Listen carefully, being the temple. Maandiko inasema kumbe kitabu cha Hagai nabii wakati alikuwa anatabiri hakuwa anaongea kuhusu kanisa la kujenga na mikono, hakuwa anaongea kuhusu kanisa ya Yerusalemu. Ndio maana Yesu alipotokea akawaambia watu walienda Yerusalemu, lakini nyinyi nawaambia, sikiliza, I am the temple. Sasa sio wakati wa kwenda Yerusalemu, ni wakati wa kuja kwangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now all of us we are there according to, kulingana na unabii wa Hagai ni kwamba Yesu ndiye kanisa lenye utukufu zaidi kuliko kanisa la Solomon. Wangapi wamepata kufika hapo? Listen carefully. Hekalu, the temple, hekalu lile lenye nguvu zaidi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Hagai nabii alimaanisha kanisa la Solomon lilikuwa na utukufu kidogo, lakini Jesus the temple will have more power than that. Pigia Yesu makofi mazuri. Can we clap for the Lord? Wapi makofi ya Yesu Kristo? Ongezea Yesu makofi mazuri. Now listen. Futa mpaka hapo juu. Ukifuta una mpaka hapo tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Le palabayana. Na tuko pamoja. Wangapi mpaka hapo tuko pamoja? Now listen. Maandiko yanasema pale kwenye kitabu cha Hagai, hapo unateremka. Then God begins to speak about, listen, tumefika D next. God says, I will bless all who built the temple. I will bless all those who build the temple. Wote ambao watajenga hekalu, hao nitabariki. Pigia Yesu makofi mazuri. I will bless all those who build the temple. Let us now look at Haggai 2:10 to 14. Haggai, the book of Haggai 2:10 to 14. Now listen, Haggai 2:10 to 14. Tusomewe verse 10.
On the 24th day of the ninth month, in the second year of Darius, the word of the Lord came to Prophet Haggai.
Yes.
This is what the Lord Almighty says. Ask the priests what the law says. If someone carries consecrated meat in the fold of their garment, and that fold touches some bread or stew, some wine, olive oil, or other food, does it become consecrated? The priest answered, No. 13. Then Haggai said, If a person defiled by contact with a dead body touches one of these things, does it become defiled? Yes, the priest replied, it becomes defiled. Then Haggai said, So it is with these people and this nation in my sight, declares the Lord. Whatever they do and whatever they offer there is defiled.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Mungu aliwaambia wote wanaojenga hekalu nitawabariki. You know God like blessing people. Aliwaambia wote wanaojenga hekalu nitawabariki. Lakini Hagai akawaambia nyinyi ambao mnajenga hekalu, Mungu ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza, ukichukua nyama ambayo iko na chafu, sikiliza, ukichukua nyama ambayo iko na chafu ufunge, saidia na leso moja ama hiyo karatasi leta hapo. Ukichukua nyama ambayo iko na uchafu, which is not clean, uweke ndani ya nguo ama ufunge na kitu. Sikiliza, alafu ukiwa umeshika hivyo, iende iguse kitu ambacho ni kichafu. Sikiliza, nyama umefunga hivyo, alafu ile nguo ishike kitu ambacho ni kichafu, ile nyama iko ndani itakuwa tayari imepata uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia wale mnajenga hekalu hili la Yerusalemu, sikiliza, mnafaa kuwa wasafi, lakini kwa sababu, sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Kwa sababu sikiliza, katikati yenu kuna zile vitu mnagusa vichafu, hiyo inafanya chochote kile mnatenda pia kinakuwa kichafu. Akapeana mfano wa pili pale, maandiko inasema nabii Hagai akapeana mfano wa pili pale, maandiko inasema, nataka kupeana mfano wangu ili tuelewane vizuri pale, maana mfano wa pili umepeana pale, lakini mimi nataka kupeana mfano wangu ili tuelewane. Wale ambao wanajua, wale watu wanatengenezanga gari, mekanika, wanajua mekanika akishika ile oil, si mnajua oil, akishika alafu akushike na nguo yako itakuwa chafu ama haitakuwa chafu? Na ukienda utakuwa mchafu. So wale watu Mungu alisema atawabariki, Mungu akanena kupitia Hagai akawaambia hao wanaojenga ile kanisa, katikati yao kuna uchafu na ninauona. Pigia Yesu makofi mazuri. Katikati yenu kuna uchafu na ninauona. That's how Hagai aliona nabii. Kaona hawa watu wanajengea Mungu, lakini katikati yao kuna uchafu na Mungu anataka kuwabariki. Now look at this. Next is understanding their problem. Hao watu walitaka ni kweli Mungu hatende, ni kweli Mungu hawe katikati yao, ni kweli Mungu awabariki, lakini katikati yao kulikuwa na uchafu fulani, uncleanness ambayo Mungu hakutaka. So Hapo next tutaona kwamba wakitambua shida yao. Kitabu cha Hagai 2:15 to 19. Hagai 2:15 to 19. Now, ndio waweze kuelewa ile shida yao. Ukisoma kitabu cha Hagai 2:15 to 19, kuna vile maandiko inasema. 15 inasema, listen.
Now, give careful note to this from this day on. Consider how things were before. One stone was laid on another in the Lord's temple.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
2. When anyone came to a heap of 20 measures, there were only 10. When anyone went to a wine vat to draw 50 measures, there were only 20. I struck all 17. I struck all the work of your hands with blight, mildew, and hail, yet you did not return to me, declares the Lord.
Next. Fika hapo. Now, these people walitaka Mungu awabariki. Why? Because walikuwa wanajenga ile hekalu. Lakini kuna shida. Walifika wakati Hagai akawaambia, sasa nataka muelewe shida yenu. Mungu aliharibu economy. Economy ni zile kazi walikuwa wanafanya ili kuweza kufaidisha maisha yao. Maandiko inasema God struck them, akasiharibu, ukapata kama ni pesa ipatikane, kama ni maji ipatikane, kama ni stima pengine ipatikane. Mungu alifanya hivyo kuhakikisha wanatambua ama kuhakikisha wanaelewa shida yao. Maandiko inasema pia kukanyesha mvua, mvua kabisa ya kuharibu kila kitu, ndio waelewe shida yao ile Mungu anasema katikati yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So Mungu alifanya maisha yao yakawa magumu, ikawa mvua inanyesha inabeba mimea, mifugo inabebwa, pengine inangojeka. God struck, not Satan. God struck ya shamba, akaleta uharibifu kwa shamba zao, akaleta uharibifu kwa taifa zao, akaleta uharibifu kwa soko zao, akaleta uharibifu kwa boma zao. Kwa nini? Ili waelewe makosa yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Ili waelewe nini? Makosa yao. So it was very difficult. Ephesians 2:19 to 22. Ephesians 2:19 to 22. Let us go there.
Ephesians 2:19-22.
Yes.
Consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also members of his household, built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. In him, the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in him, you too are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Kuna kitu hapa nataka nisikilize vizuri. Paulo anatuambia kitabu cha Ephesians kwamba believers ni waamini wote, apostles wote, Jesus wote, angels wote, they are one temple, the glorious temple. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Pale Paulo anatuambia believers, apostles, Jesus, they make what we call one home, one holy temple. With what? With power, with glory. Pigia Yesu makofi mazuri. With power, with glory. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Wewe ambaye unamfuata Yesu, wewe ambaye unamfuata mtume, Yesu mwenyewe, mtume na mitume wake na manabii and all followers, maandiko inasema they are just one family, one home, one temple with the glory. Pigia Yesu makofi mazuri. So katika kitabu cha Hagai ni revelation, ni unabii unatabiriwa kwa pale kwamba Sisi, sikiza, ambao tuko chini ya Yesu, ambao tuko chini ya utukufu wa Yesu Kristo, tuko katika hekalu lenye nguvu kuliko lile la Sauli. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pale mpaka tuko pamoja mpaka pale? Now there is a question here. Kitabu cha Hagai kuanzia 19 to 23. Kitabu cha Hagai 19 to 23. Maandiko inasema Mungu akaambia Hagai, waambie nitaweka mataifa chini, wanaoendesha farasi wote nitawaweka chini, ambao hawaniamini wote nitawaweka chini, na nitafanya Zerubabel, sikiliza, nitafanya Zerubabel the ring leader, ama katika kizazi hicho kutatokea kanisa lenye power. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio sasa kukawa kizazi, sikiliza, kukawa kizazi ambacho tunasema ni kizazi cha kanisa la utukufu wa Agano Jipya. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us look at this as now we continue. Listen, now kila mtu ameelewa we are one family from the apostles, from Jesus, from all believers, we belong to the same family. And what kind of family? The family of glory. Pigia Yesu makofi mazuri. What kind of family? The family of glory. The family of glory. Salimia mwenzako mwambie the family of glory. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Anyone who belongs to the family of glory, listen, is entitled to something. Is entitled to power. Is entitled to something unique. Now listen this. Maandiko inasema, listen carefully. Maandiko inasema ukiwa uko katika hili kanisa la Yesu ambapo kuna mitume and all that, listen, you are entitled to something we call miracle, the spirit of miracle. You are entitled to what we call the spirit of miracle or miracles. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, anyone who is inside the temple is entitled, listen, is entitled to what we call the spirit of miracle, yani roho wa miujiza. Now listen, hii mahali tumetoka kwenye kitabu cha Hagai namba 2 hata hapo namba 1, maandiko inasema walipochezea kujenga hekalu laana zilikuja. Now listen, walipochezea kujenga hekalu laana iliwafuata, lakini walipoanza kujenga hekalu walipata baraka. Nani ananipata mpaka hapo? I repeat, katika kitabu cha Hagai namba 1 namba 2 walichezea kujenga hekalu, laana ikaja, lakini walipojenga hekalu, maandiko inasema God reversed everything and they were blessed. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, katika Agano Jipya, maana hekalu, listen carefully, hekalu ni Yesu, hekalu ni mitume, hekalu ni manabii, hekalu ni wewe. Sikiliza, unapochezea hekalu ndio laana inakuja, lakini unapokuwa, sikiliza, makini kujenga hekalu, sikiliza ni carefully, baraka huwa inakuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Au nipate vizuri, listen carefully. Yeyote ako katika Agano Jipya, ako katika chini, sikiliza, chini ya hekalu la Mwenyezi Mungu, hekalu la Yesu. So Yesu mwenyewe, sikiliza, malaika wenyewe, sikiliza, manabii na mitume, sikiliza, evangelists and the teacher of the word, sikiliza, and any follower, listen carefully, they are under new government, the government of glory, the government of power, the government of miracles. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, as we continue, now this is where I want everybody to be careful.
Hapo walichezea kujenga hekalu wakapata laana. Now listen, in the New Testament tukicheza kujenga hekalu ndio tunapata laana, lakini tunapokuwa ndani tukijenga pamoja na Yesu tunapatanga baraka. Can I see your hands? Pigia Yesu makofi mazuri. Yeyote katika Agano Jipya anachezea kujenga hekalu ni laana huwa anapata, lakini yule anaposikiliza makini kujenga hekalu wanapata baraka. Kitabu cha Yeremia kinasema wala busaya, yeyote, sikiza, yeyote ni mlengevu katika kazi ya Mungu hupokea laana. Maleba yanda. Yeremia 10:48 pia inasema, Yeremia 10:48 pia inasema nini? Mekita maila makate bayanda. Yeremia 10:48 leskata bayanda labi shaka la bayanda. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeremia 10:48 maandiko inasema lepado, umepata? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, tutasomewa baadaye. Now listen carefully, hii maandiko inasema yoyote huwa anachezea kazi ya Mungu huwa anapata laana. Basi katika Agano Jipya yeyote anachezea hekalu la Yesu Kristo, badala ya baraka wanapata laana. Lakini haswa Biblia inamaanisha yeyote ataingia katika Agano Jipya na akuwe katika hekalu la nguvu la utukufu, basi anapaa kuwa makini ili atembee na huo uwepo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Listen this. Watu wanajiuliza miujiza inatendekanga namna gani? Na nataka nikuonyeshe hapa. Why does God say we should have the spirit of miracles? Why do we say we should have the spirit of miracles? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Why do we say we should have the spirit of miracles in the New Testament? Nione kwa mikono yako kama tuko pamoja. Now listen. People begin to wonder, Libashila Bayanda. Now listen. Nataka nikuonyeshe hapo. We have types of miracles, and I will explain, then we go deeper. Types of miracles. Types of miracles. Listen carefully. Types of miracles. Number one, we have healing miracles. Number one, we have healing miracles. Healing miracles. What are these miracles? What are these healing miracles? These are called physical healing. Physical. They are physical. Na nataka kupeana mfano. Wakati uko mgonjwa katika mwili, mwili uko mgonjwa, alafu Mungu anakuponya, hiyo inaitwa healing miracle. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwili umepata tatizo, pengine kichwa, pengine miguu, pengine tumbo, mgongo and all that. Mungu anakupatia kitu tunaita healing miracles. Number two, we have exorcism miracles. We have exorcism miracles. Exorcism miracles ni wakati mtu amepangawa na pepo. Listen, pepo iko ndani yake alafu inatoka. So hiyo ndio inaitwa exorcism miracles. Ukitolewa pepo mchafu, hiyo inaitwa exorcism miracles. Number three, we have what we call nature miracles. Nature miracles. Nature miracles. This is what we call power over storms, power over nature. Nature ni kama mvua. Nature, sikiliza, Ni kama kutuliza maji ya bahari and so forth. So we have nature miracles. Number 4, we have restoration miracles. Restoration miracles. What are restoration miracles? Restoration miracles, this example is raising the dead. Raising the dead. Those are miracles. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Nataka kuona mkono wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Now those are the miracles that we have. Healing miracles, exorcism miracles, nature miracles, and then we have the last one, what we call, pigia Yesu makofi mazuri, restoration miracles, like raising the dead. Now listen, wangapi tuko pamoja? Now, nataka ushike hii vizuri. Miracle ni roho ya Mungu inaingia ndani ya mtu. Kuja. Ni spirit ya Mungu inaingia ndani ya mtu, alafu inaanza kuleta, sikiliza, miujiza. Nishike vizuri, inaingia ndani ya mtu na inaanza kutenda miujiza. Wakati mimi niko na hiyo spirit ya miujiza na wewe umekuja, sikiliza, ndio uweze kupona. Umekuja ukiwa mgonjwa, ndio uweze kupona, lazima ukubali hii roho yangu ya miujiza iko ndani yangu ikuingie, ndio muujiza uonekane. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka unishike vizuri. Ni kama wakati umekuja hapa na uko mgonjwa, wakati tunaimba worship, wakati ninahubiri, ukinikubali ile roho ya uponyaji iko ndani yangu, huwa inaingia ndani yako, alafu inakuponya. Na listen, wakati wa Yesu kulikuja lepers. Lepers ni watu walikuwa na ugonjwa wa ngozi na wote wakapona. Listen, wakati walikuja kwa Yesu, waliamini ndani ya Yesu kuna roho ya uponyaji. Ile roho ya Yesu ikawaingia wakapona. Walipokuwa wanatembea kwa mtaa, sikiliza, wengine wakakataa ikawatoka, wengine wakaendelea wakakuja kushukuru. Now listen, ndio uweze kupata muujiza, lazima ile roho iliyo ndani ya muumini iingie ndani yako, ndio upate muujiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio naonaga kwa ibada watu wakija na wakataa ile roho iliyo ndani ya muumini, hauwezi, sikiliza, ukapata muujiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukienda kwa mganga ndio aweze kukutibu, lazima ukubali ile roho chafu iliyo ndani yake iingie kwako. Ndio maana tunasemanga mganga akikutibu pia wewe ni mganga, maana mnaunganishwa na roho moja. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeyote anaenda kwa mganga anakuwa mganga pia. Why? Ni kwa sababu mganga ndio akutibu, anakuuliza maswali matatu. Unataka niweze kukufanyia kazi? Unasema ndio. Anachukua ile roho anaiweka ndani yako, ndio unaanza kufanana. Now listen, God does miracles and not just miracles, extraordinary miracles. Na ndio Mungu atende muujiza ndani yako. Ukija kwa mhubiri kama mtume, lazima unyenyekee, upokee ile roho ya muujiza iliyo ndani yake iingie kwako, ndio muujiza uonekane. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully. Why do we have those miracles? Nataka nikulete hapa na ukuwe makini. Kwingine nitataja nikienda tu mbele. Now listen. I want you to be careful when you listening this. Do you see this Kenya and where we are? Kwa nini Mungu alileta kitu tunaita miracles? Listen. He knew, listen, alijua yeyote hako katika serikali yake, sikiliza, atakataliwa. Au nipate vizuri? Mungu alijua yeyote ataingia kwa serikali yake, kwa government yake, atakataliwa. Na kwa sababu atakataliwa, lazima nilete roho ya miujiza katikati yao.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now I want to move from somewhere. Listen. There are miracles of a nature. Kuna miujiza ile, sikiliza. Kuna miujiza, sikiliza, ya kuonyeshana, sikiliza. Unajua tuko na mvua, tuko na maji ya bahari, sikiliza. Tuko na, sikiliza, miti, sikiliza, tuko na, sikiliza vizuri, twende pamoja. Tuko na ardhi. Hizo zote ni nature. Wakati tunasema nature, kuna maji ya bahari. Ukienda kule Mombasa kuna maji. Wakati tunasema maji, kuna mito, rivers ambazo zinapitisha maji. Na listen, ukiwa umeingiwa na hiyo spirit ya miujiza ndani yako, sikiliza, you are not a normal person, you are a different person. Kwa nini sasa Mungu alitupatia, alisema hii ni yetu? Listen carefully. Moses in the Bible, listen carefully. Ndani yake kuliingia roho ya miujiza. Sikiliza twende pamoja. Akiwa hapa duniani, sikiliza, maadui wa Mungu akawaambia vile Mungu anataka. Akaja, sikiliza, pale Misri kukawa na watoto wake, listen carefully, na akawachukua. Alipowachukua, adui Farao, adui wale wengine hawakutaka hawa watoto waende na Musa, so wakakimbia waweze kufuata watoto wa Musa wawarudishe. Now listen, kumbe ndani ya Musa there was spirit of miracles, there was spirit of a nature. Kulikuwa na roho ya miujiza ambapo inaweza ikagawanya maji. Alo katabayana, adui ama jeshi la Farao alikujua huyu mtu tunafuata, ndani yake anabeba, sikiliza, anabeba kisu ya miujiza, anabeba roho ya miujiza, wache tumfuate. Wanamfuata, wanamfuata, imanamanama, wakafika mahali kuna bahari, wakafika mahali kuna bahari ya maji, yaani bahari ya maji ikiwa ndani ya mto na bayana, kumbe ni point of defeat. Walipoona hii maji, kumbe ni mahali pa kushindwa. Musa akiwa na ile power, the spirit of miracles, akagawanya bahari ya Shamu. Sikiliza, wakapita. Walipopita akafunga tena, wakaingia pale. Kwa nini Mungu alipatia Musa the power to do that? Kwa sababu ukiwa chini ya jua, wakati unafanya ukweli wa Mungu, lazima upigwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini na kanisa? Nini pale kwa Biblia unaona mtu kama Moses anapewa the power to do miracles? Maana Mungu alijua yeyote chini ya jua anakitetea, watu wamkataa. Kwa nini unaona Kenya ati makanisa yako na amani na serikali na kila mtu? Because listen, sababu la kuona kanisa liko na amani na kila mtu na serikali na kila kitu, because the church is dead. Haihubiri ukweli. That's why we have peace. Mungu alijua kulingana na unabii, yeyote atasema ukweli chini ya jua atakataliwa. Kwa hiyo lazima nimpatie spirit, lazima nimpatie roho ya miujiza. Sikiliza, ndio aweze kutambulika ametoka kwangu, na mimi ndio mwenye vitu vyote. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Inua mkono wako kama tuko pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongeza volume kidogo hii. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, tuweze kwenda pamoja. Ukianza kuhubiri ukweli, unaanza kukataliwa papo hapo, lakini wakati hausemi ukweli, huwezi kataliwa, kila mtu anakukubali. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully. Nataka hii uisikilize vizuri. Sikiliza, Musa pahali popote alienda alikuwa anakataliwa. Why? Because he was from God. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen this carefully. Elijah, man of God, listen, alipewa hiyo ya miujiza, power over nature. Wakati alikuwa ananena, sikiliza sauti ya Mungu, watu walianza kumkataa. Ufalme unamkataa, Kila kitu inamkataa. Yet to use the power of nature in order to appear as a man of God. Maandiko inasema, sikiliza, siku moja wakaleta siasa za hapa na pale in the book of First Kings 17, wakisema Elijah hatahubiri huko, Eliya tutamfanyia hivi, tutamfanyia hivi. Kumbe ndani ya Elijah there was power over me, power of doing miracles, power over nature. Elijah akaangalia, nimepewa power over nature, sasa nitasema kusinyeshe. Now Elijah was able to control the rain. Elijah was able to control the rain. Yani alikuwa na nguvu za kusikiliza, to control the rain. Wasomaji kule wanasema kutanyesha, yeye akawaambia yake, sasa niko na nguvu zaidi ya mvua. Watu wako kule wanasema hii mbegu itafanya vizuri, mvua itanyesha, mpande miti, mfanye nini? Na yeye akasema hakutanyesha. Ninaachilia muujiza wa kusema hakutanyesha, na wakati kutanyesha is by my word. Hivyo ndio Biblia inasema, wakati kutanyesha is by my word. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati kutanyesha is by my word, hakutanyesha. Wasomi wakaambia watu, nunueni mbegu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa the silencer Elijah, listen, akashika mvua ikakosa kunyesha mpaka Ahabu had to know kwa nini hakujanyesha. Mbona? Ni kwa sababu there is a man somewhere by the name Elijah has power of miracles, tayari amesimamisha mvua, ndio maana hakujanyesha. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Kwa nini huyu mwanadamu ambaye ni Elijah Mungu amemfanya kuwa na nguvu zaidi ya mvua, listen, ya kusimamisha mvua ndio aweze kufaulu? Angekuja ambia watu kutanyesha, mfalme akisema kutanyesha, naye anasema kama vile mliambiwa na mfalme kutanyesha, kutanyesha. Listen, hakuna mtu angetambua Elijah kama ni mtu wa Mungu. That one haingewezekana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, because Elijah was preaching the truth, ndio maana alicommand mvua, ndio watu, kila watu wamtafute wakijua that is a man of God, maana anasimamisha mvua. Yaani imagine serikali inakaa inasema pandeni mimea, pandeni mimea, na wewe unasema hakutanyesha miaka 3, na siku ile kutanyesha is by the power of my word. Power of my word. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen, Jesus himself alipokuja hapa duniani, Yesu mwenyewe, listen carefully in the book of Matthew, wakati mmoja akihubiri, maandiko inasema akawalisha watu 5,000. Alipomaliza kuwalisha wakaenda, akaambia pia mitume, ingieni kwenye ile ziwa muende, mimi wacheni niende. Akaenda, maandiko inasema akaenda kuomba mlimani. Alipoenda kuomba mlimani, sasa mitume wameingia kwenye ziwa. Sikiliza, waingia kwenye ziwa, wanaenda safari zao. Sasa Yesu ameenda kuomba. Yesu alipotoka kuomba mlimani, akaja anatembea juu ya maji. Yaani, can you imagine? Yesu aliwaambia waingie kwenye ziwa, waelekee, waende tu wakiwa juu ya maji. Yeye anatokea akiwafuata juu ya maji baada ya kutoka kuomba. Power of nature. Yaani mitume walipoona Yesu anatembea juu ya maji, mmoja kama Peter akasema nataka kutoka nitembee. Yesu akamwambia toka utembee. Alipokuwa anatembea, uoga ukamuingia, akaanza kuzama. Listen carefully. Sikiliza. Peter alikuwa mfuasi, alianza kuzama. Kwa nini? He was afraid. Kanisa ya leo imejawa na uoga, maana haiwezi kutembea juu ya maji. Ukianza kuhubiri ukweli, lazima ubebe nguvu ya miujiza. Listen, kama Yesu, yaani anaenda kuomba, anatembea juu ya maji, anawafuata. Listen, imagine watu wa siku ile wangefuata Yesu kwa ile ziwa, wanataka kuwalipua wakiwa pale. Sasa Yesu angetoka aanze kutembea juu ya maji, aseme mwenye anataka anifuate. Mitume tokeni tutembee juu ya maji. Sasa wale wanafuata hawajui kutembea juu ya maji, lakini hawa wanajua. Sasa kungekuwaje?
Now listen, Moses in power over nature akagawanya bahari. Now listen, Elijah akasimamisha mvua. Yesu vile vile akatembea juu ya maji. Why? Mbingu ilijua mtu yoyote chini ya jua atahubiri ukweli, lazima awe na power to do miracles. Otherwise it cannot work out. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully. Listen this carefully. Nataka unielewe vizuri. Andeba anda mashala. Listen, wakati umeanza kuhubiri ukweli, ni jambo la muhimu sana ukae kwenye maombi umwambie Mungu, I need this power of miracles. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen, wakati umehubiri katika mji kama msituni, listen carefully. Umehubiri msituni ukawaambia, ninaona disaster, ninaona wanyama wanakuja kukula watoto wenu kwa sababu mmekataa Mungu, ninaona mifugo yenu inaenda kuteketea, ninaona nyumba mvua inaenda kunyesha, nyumba ziteketee. Alafu wanamfuata kwa gari, wewe unatembea, wanamfuata gari ndio ile, unapenda, unaingia kwa hewa, gari yako sio ya kawaida. Now listen, nataka nikusomea mstari mmoja in the book of Acts, in the book of Acts, somewa pale in the book of Acts. Malaba shala bala bayanda. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? In the book of Acts 8:39. 8:39. Maandiko inasema in the book of Acts, Matendo ya Mitume 9:38 to 39.
And he gave orders to stop the chariot.
Ehe.
Then both Philip and the eunuch went down into the water, and Philip baptized him. When they came up out of the water, the Spirit of the Lord suddenly took Philip away, and the eunuch did not see him again, but went on his way rejoicing.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, maandiko inasema Philip was a disciple. Akambatiza eunuch. Alipombatiza, he just disappeared. The Holy Spirit led him, he just disappeared. Yaani uko na mtu hapa hivi tu, all of a sudden amepotea. Listen, mitume wa siku hizo walikuwa wanapotea tu. Uko na yeye tu hivi anapotea, haujui umeenda wapi. Hii walikuwa wamefundishwa proper na Yesu. Walikuwa wanapotea. Unaweza kukimbiza, anavuka ukuta kidogo kidogo, unamfuata, unaona amepotea. They had that power. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana inasema Philip disappeared. Na walipokuwa tu wanatangaza Philip alienda wapi, alimbatiza ako wapi, akatokea. Maandiko inasema akatokea in that city akihubiri, ndio ametokea kama ghost. Ndio naona maandiko inasema Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji, maandiko yanasema ndio ile pepo ghost inatembea juu ya maji. Waliona ni pepo maana anatembea juu ya maji. Ile ghost kumbe ni Yesu. Ni hata disciples walishangaa, ghost inakuja, kumbe ni Yesu wao anatembea. Power of nature. Now listen, wakati umeanza kuhubiri ukweli, sikiliza, you must be well prepared. Ukisikia serikali inakuja na gari, wewe uko na power kudisappear. Wanapitia kwa hii barabara, wewe unadisappear, unaenda mitamboni. They are going this way, you are going this way, because you are not usual man. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaenda unaingia kwa familia fulani, unasema this is now door to door. Wapi yule mtu alikuwa anasema hataki Yesu? Ninasema Yesu wangu ni mfalme, na wanaomkataa wataisha, wanaomfukuza watapotea, wanaofanya hivi watapotea. Baada ya kuchukua mawe wakugonge, wakikukimbiza, wakiona unapanda koti, unapanda koti, unaelekea na ndege za angani, because you have power of nature. Makosta tabayanda lebadabayanda, pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully.
Unaelekea na mahali unatoka. Listen carefully. Can I tell you this? Elijah alipoona wanamtafuta, sikiliza. Wananitafuta, tutoke hapo nje. Wote blind. Tupite. Wafanyikazi haraka haraka tupite, wote ni blind. Power to do miracles. Ndio wapenye. Sikiliza. Kama unahitaji kuhubiri ukweli siku hizi, lazima uwe na power to do miracles. Wanatokea hapa na Pajero. Sikiliza, wanakuja hapa ndio wakushike. Wakati wanakushika, wanashika mbuzi. You have disappeared. And you are not a mganga. Now listen, safari za anga ni nzuri. Listen, how do you like, wewe ni Mkristo, how do you feel? Usiku unaota ukikula githeri ama ukikula maharagwe, ukikula chapati kwa hoteli. Na waganga wanatembea na uteo kwenye anga. How do you feel? How do you feel? Do you know waganga usiku? Watu wanasemanga waganga usiku wanatembea, ni kweli. Wako na gari zao za anga, wanatembea, anaenda Amerika, anaenda China, anatembea tu. Lakini wewe ni Mkristo, hauwezi tembea kwenye anga. Kazi yako ni kuota tu. Ukikula maharagwe ni kuota tu, ukikula nyama ni kuota tu ukiwa mazishi. Lakini waganga wanatembea, wanatembea tu wakimulika maisha yao. Hiyo imeisha katika jina la Yesu. Makadabayana. Now can you listen? Imagine a pastor wakati wengine wamelala. La, na, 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 na. Wakati wengine wamelala, sikiliza, badala asafiri kwa ndoto, apepee kwenye anga. Sikiliza, apigane na wachawi wanaopita kwenye anga. Kazi yake ni kuota akiwa mazishi, anaota akiendesha mazishi. Hiyo naisha kwa jina la Yesu. Now listen carefully. Ukiwa na the power of miracles, listen. When you are sleeping, you can travel. Labadia mabakata. You can travel kwenye anga. Mpaka yule mchawi anapita kwenye anga. Unaota usiku mmekutana one on one. Pita watu, watu, kaka, kaka, kaka. Anaisha kuisha. Na wewe mwana wa power unapenya katika jina la Yesu. Can I hear amen? Now listen carefully. Mimi kama mtume, mimi sitaki mtoto mwenye woga. Nataka mtoto ambaye anabeba power of miracles. Bwana sema, unatokea kwa soko, unaanza kuhubiri, unawaambia ninaona wamama watatu pale, siku tatu mtakuwa hospitali, maana mmekataa Mungu. Na wanakuwa hospitali, wakija kukutafuta mara ya unaangalia ni nyinyi mmekuja blind. Unachukua bunduki tu vizuri, unawaambia mrudi kwa chief, na wewe unatembea na hiyo bunduki. Allah, praise be to the Lord. Hiyo ndiyo kanisa Mungu alitaka nyakati za Musa, na ndiyo kanisa, sikiza, Mungu alitaka nyakati za Eliya, na ndiyo kanisa Mungu aliacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Walitafuta Yesu wamkamate, walimkamata ile siku alitaka, lakini siku zingine maandiko yanasema Yesu alikuwa anaingia kwa hekalu, anahubiri, anahubiri, na wakati wanaanza wanataka kumchapa. Wakati wanamchapa tu wanashtuka, ameenda, ameenda wapi? Ameenda wapi? Alishapotea. Na wajui wamepitia kwa dirisha ama ni kwa mlango, ashapotea. Ameenda. Yaani hapo hapo anahubiri, alafu anapotea, ameenda. The nature of church today must be like that. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tuko sokoni kama msituni, watu hapo wanaleta fujo na mawe. All of a sudden unasikia viongozi wote wamedisappear. Walikuwa wanashika mic, they have disappeared. Mkienda hivi mko watafuta wako hapo sokoni tena. Ninasema Yesu amerudi tena hapa. Tumeenda hivi tukakuja gari za anga. Lakini ukikuwa normal, hapo wapi? Sasa hapo msituni, CID atumwe, CID atakuona hivi. Because you have no power of miracles. And I speak as a man of God. Listen, we are ready to preach this gospel. Can I see someone? We are ready to preach this gospel. Hata wakikuja hivi kutafuta mamaki, tunasema blind. Blind. Kama utafutwe ueleze vile imefanyika. Wakikuja wanauliza, nyinyi mnataka yenu pia? Anakwambia hapana.
Mkubwa moja hawa. That's how we are. Pigia Yesu makofi mazuri. Muongezee Yesu makofi mazuri. Wakati tunasema we have power over nature. Listen, Yesu siku moja akasema kitabu cha Luke 10. Akasema mtakuwa na uwezo. Sikiliza. Juu ya Luke 10. Luke 10 tusomewe hapo. Kila mtu shike 19. Jesus gives his disciples authority over serpents and scorpions. Luke 10:19. Kuna watu wanaumangwa na hizi scorpions na anapatwa kansa. Lakini maandiko pale inasema
Luke 10:19. I have given you authority to trample on snakes and scorpions, and to overcome all the power of the enemy.
yes,
Nothing will harm you.
nothing. Yaani Yesu anawaambia mitume wake, nothing will harm you.
Will harm.
I have given you power. Now listen, ukiwa wewe uko kwa Mungu kabisa, nothing will harm you. Na kama kuna watu watakuwa, ni ile siku Mungu anataka. Mungu anaona umemaliza kazi, wacha wachinje mwili, wewe uende. But you are like gods. Pigia Yesu makofi mazuri. Muongezee Yesu makofi mazuri. Now listen. Nataka nikupatie hapa mfano. Siku moja Yesu akawa na mkutano. Wakawa wako na njaa. Akasema wako na ngapi? Wakasema tuko na samaki kidogo, tuna mkate. Watu wanajua kwamba ndio upatikane samaki na mkate, lazima muende kwa hoteli mkalete zingine. Watu walijua hivyo. Kwa sababu Yesu alikuwa na power. Ajui sasa tuende kwa hoteli, no. Lete mko nayo. Inakuwa multiplied. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa nini? Multiplied. Now listen. How does Jesus want you to be? Listen. Wakati tunahubiri ukweli, hapa msituni hamujaona maajabu nyinyi. Wacha wewe unaogopa bure tu. Hilo siku tutahubiri tu tukiwa tumezungukwa hapa. Na huwezi ingia. Ni mpaka niseme enda because of the glory of the Lord. Now listen this. Listen this carefully. Yaani watu wametunyima chakula kwa sababu tunawahubiria. Wanatunyima gari zao kwa sababu tunawahubiria. Tunaelewana vizuri? Wanatunyima nguo zao kwa sababu tunawahubiria. Wanatunyima manyumba zao tukirenti kwa sababu tunawahubiria. Then what will us do? Umenyimwa chakula na shamba ya kulima kwa sababu unawahubiria. Listen. Umenyimwa kulala kwa sababu unawahubiria. Duka zao wamekunyima kwa sababu unawahubiria. Now listen, what will you do? That's why Yesu alikuwa na uwezo wa kumultiply chakula. Sikiliza, unakuja Rachel, uko na chungwa moja, anasema sikue chungwa 200. Tunakula maana kule tumefungiwa. Yaani we don't need agriculture that time. We have power. Tunasema tutaenda crusade, wamekataa na gari zao. Tunasema sasa nao ni kupaa angani. Sekunde moja, let us land Machakos town. Tunaenda. Watu wanasema hiyo ni abnormal. Hiyo ndio Yesu alikuwa anafanya mitume. Hiyo. Na kama hutaki hiyo sasa utaacha hiyo kanisa. Maana that's the level we should go. I'm preparing you psychologically and spiritually. I am preparing you. Pigia Yesu makofi mazuri. Saa zingine unasikia nimeshikwa, ukija kunitafuta kule polisi, nimeenda. Can I tell you one thing what Peter used to do? Wakati walishikwa wakaingia gerezani. Sikiliza. Walipotoka hakuna mtu aliona. Na wale waliona waliokoka. Walitoka tu wakatolewa na malaika akaenda. By the time wamtafute, alikuwa ameenda kaangalia kanisa lake. By the time wamtafute, tayari ameanza kuhubiri tena. Because he was abnormal. The church of God is abnormal. Pigia Yesu makofi mazuri. The church of God is abnormal. Wakati Paulo alikuwa anafundisha, ameweka watu kwa ghorofa, anafundisha mpaka imekuwa usiku. Mtu anaanguka kule, Eutychus akaanguka kichwa ikapasuka, akaenda chini. Akashikanisha kichwa imepasuka, akashikanisha tena. Akamfufua, akampandisha tena, wakaendelea na neno. That is the church that Jesus wants.
Listen carefully. Watu wa dunia tuko crusade, wachukue mawe watugonge, na umegongwa umepasuka kichwa, mimi nitafanya aje? Na nafaa kukushika hivi, nashikanisha kichwa, tunaendelea. That's what God wants. Si vitu kuharakisha hospitali, no. Ni kichwa imepasuka. Haya, let us continue. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi kabisa, anaona ni hasara inaendelea Kenya. Maana watu wanaendelea na dhambi zao na there is no one to be used. Hakuna mtu anahitaji kutumiwa. Siasa na dhambi zinaendelea tu. Zinaendelea tu. Ndio naona hata hawa watu wa dunia hawaogopi church. Mtu wa dunia anaweza simama hivi na aseme ile kanisa anaipoint na anaweza hata ibomoa. Maana the God of Christians is not there. Maana Mungu wa hao watu hayuko. Sikiliza, ndio mwizi aingie mahali achukue vitu za mwenyewe. Sikiliza, huwa anamshinda nguvu yule mtu. Now listen, ndio mtu sikiliza, atushinde nguvu kama kanisa, inamaanisha our Father is not there. Na kila mara tunasema our Father in heaven, our Father in heaven, but the power of that Father is not seen. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, mimi ni kweli nimeitwa na Mungu. Wito wangu usifananishe na ule wa watu wengine. The leader Makata, ule wito nimeitwa nao ni to prepare the church of God, the real church of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaenda unamwambia, unajua yule mtu ni mwizi. Sikiliza, unajua yule mtu ndiye anauza bangi. Unaenda unamwambia, oh, ni karibu nimekuja, sijakujia bangi, but I tell you, nimeogelea ugonjwa siku 3 ukiwa hospitali na uletwa kanisani. Na nivyo mke wake ako pale tu. Nini imefanyika? Pastor fulani ameingia huko. Hata si pastor, mfuasi wake disciple ameingia. You know, Yesu aliwaambia mkifukuzwa mlaani. Anakuja anasema haachi bangi, amekufukuza tayari. Hakuna next thing. Amekuja amekwambia kuna wengine sasa huku unaenda anakwambia ngoja Mungu anabadilisha pole pole, fungua hiyo fasi. Hakuna. That gospel ya kuambia mtu badilika tafadhali, hiyo tafuta kwa dini, hiyo haiko kwa Yesu. Yesu alisema wakati ni sasa, na kama si sasa, basi shika lako uende. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Can I tell you one thing? When Elijah was called by God, sikiliza, alienda akapata mwanamke pale Zarephath. Maandiko inasema akawa na mtoto ambaye aliaga dunia. Akamuuliza mtoto, shida yako ni mtoto? Ulete. Ni nini kifo? Amuka. Siku miracles. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitaka kujua Wakristo hawana Mungu na hawataki muujiza wa Mungu, mtu anakufa kwako, badala apigie pastor amwambie kuja ufufue. Mtoto wangu ni mdogo, ni miaka 20 amekuja, kuja ufufue, mimi namwamini Mungu. Apostle, mapenzi ya Mungu yametimia. Mimi huyo mtoto akiwa kwa Mungu nitakuja kumfufua, lakini akiwa ni mang'aa, wacha afe. Yaani hawa watu wa Mungu kwa Biblia, kama huyo mwanamke alikaribia. Ukiona mtu anakaribisha mtumishi wa Mungu kama Elisha, ni kweli, ni hakika alipenda Mungu. Akamfufua mtoto wake. Why? Because aliamini Mungu. Lazarus akiwa ni wa Mungu kabisa, alipozikwa, sikiliza, alipozikwa ama alipowekwa kaburini, alipowekwa akaoza, Yesu alipokuja ama wakati muujiza ulianza kufanyika, haikuwa maswali ya ameoza, no, kufufuka, because ni mtu wa Mungu. Lakini siku hizi wale hata tuko kanisani hatukai standard ya kufufuliwa. Mtu hawezi kaa standard ya kufufuliwa, inakuwa ngumu. My mother is here. Siku moja tukapanda mimea kwa shamba, kukakosa kunyesha. Zile zangu nilipanda, nilienda pale nikazungumzia, nikaziambia nyinyi mtamea na mtazaa. So shamba yote haikuzaa, lakini kwangu ndio mlizaa. Mom is here, you can ask her. Ikazaa ikazaa mpaka my dad akaniuliza, mbona hii yako hii is doing well? Miracle. Pigia Yesu makofi mazuri. Miracle.
Nilikwambia hapa tukiwa Nairobi nikihubiri, nilitabiria sikiliza, stovu haina mafuta taa, ninatabiria mafuta ikuje, lakini hiyo haikukuja. I practice spiritual things. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine na mahali nafanya kazi na hapa nakosanga pengine fare. Mimi naanza safari naambia Mungu nitapitia kwa anga. Na Mungu anaona yuko serious, huyu jamaa hapo tayari. Natembea kwa barabara naruka hivi ndio niende. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. That is the church God wants. Now listen. Listen this. Kama usemi ukweli, listen, if you are not preaching the truth, miracles disappear. Listen, kama uhubiri ukweli, miracles do not happen. Haziwezi fanyika. Mungu anangojeanga yule mtu anahubiri kwa ukweli. Hapo ndio anatenda muujiza. Ukiwa kuja kwa kanisa kama hii, kama hutaki ukweli, huwezi pata muujiza. Utakaa Sunday nne useme hapo hakuna upako, uende kwingine. Shida ni wewe, utazurura. Lakini ukija hapa kama unataka ukweli, miracle will happen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sometimes namwangalia mtu hivi nashindwa, ananiambia pastor analemewa. Unalemewa kitu gani? God is there and he has power for miracles. You only have to agree with the truth and you will see miracles. Kwani nikuulize, ndio ifikie mahali James aseme Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba mvua ikasimama, basi sisi na kwa nini inaandikwa? Kwa sababu tunatakikana tukae kama Elijah. Tunatakikana tuonekane na nguvu kama Elijah na kina Musa na kina Peter na wote waliotumiwa na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this is my question. Listen carefully. Siku moja my mom is here. Nikatumana shuleni nikisoma. Babangu alikuwa mgonjwa kabisa kabisa. Nikatumana sasa ananiambia vile ataniachia boma. Maana sasa anaona anaenda. Uliza dadi, mimi naenda, ile utafanya wale watoto zingatia wasome wawe na nidhamu, mimi ninaenda. Mwambia dadi nishike hapa mkono. Shika. Sekunde mbele mbili, dakika mbili uletewe chakula. Shika hapa. Mwili ukatetemeka, kamwambia niachilie. Letewa uji, akakunywa kikombe. Sasa hiyo kaniambia nahisi kuamka, keti basi. Kaketi. Na nikamwambia nimerudi shuleni, umepona. The next day alikuwa anatembea kwa boma akiangalia vile boma inakaa. Bwana Yesu asifiwe. The power of miracles. Siku moja my mom is here, akangojeka, alizaa mtoto na akangojeka ile serious, kawa anakimbia njiani. Siku moja nikatoka nyumbani, mimi ndio nilikuwa nampikia, ni huyo hapa anaweza kukuelezea, mimi ndio nampikia. Siku moja nikasema God is there and is with me. Nikaenda mahali alikuwa amelala, kuna daktari alikuwa ameitwa pale, nikamwambia songa, aenda zako. Namshika hivi, hapo anajijua, akatetemeka na nikamwacha. Nikaenda kupika, kamletea, nikamwambia ushapona, na hiyo ugonjwa ikaisha hadi wa leo. Sasa walikuja kuuliza mbona amepona? Mimi kwa ndani yangu najua power of Bwana Yesu asifiwe. Now listen carefully. We are, ndio usikuwe mtu normal, lazima ukubali hii spirit ikuingie, ndio ubiri bila kuoga. Mtu akikwambia na kupasua na panga kwa sababu unahubiri, mwambie fanya utakavyo. Siku ile unalala na anakuja na panga, utaiona. Akifika umeenda. Wale wanawake mko hapa na shangaanga unakatazwa na mume wako kuja kanisani. Mwingine alikuja hapa nikamwambia, kaniambia naenda kutandikwa. Mwambie wacha hiyo. Nikuombee. Huyo mume wako atakuja usiku akiwa amenyamaza kama kondoo. Alikuja hiyo usiku, John anajua hiyo kesi. Alikuja na akanyamaza hivyo. Huyo mwanamke akajua nimemfanya mpaka akanipigia simu Sunday alikuwa hapa. Ananiuliza na ufanya aje ndio anyamaze. You want to know Lazima ukubali the spirit of miracles. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Ikiwa utahitaji kunifuata, lazima uwe ready kufuata Yesu. Hivyo tu. Nashukuru saa hii wale wawoga woga wameenda. Na ikiwa wewe ni wawoga, anza kuhama. Utakuwa unasikia story yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikianga mtu alisema naenda kesha kuombea nini? Power of miracles. Yaani kuja kesha mzima ni nini unaombea hivyo? Naombea niwe na paa angani. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Siku moja nilienda mahali kazi ya nausia. Mama akaniambia, Apostle ukomete, yaani ni kungumu. Nikasimama hapo nione ni kungumu kwa njia gani. Mtu akitoka pale nasema utakula smoky mbili na utakula egg. Naona anakuja ni kama anataka kupita. Naona anarudi. Hii ni ngapi? Anakula smoky moja. Mimi niko hapa. Ongeza ingine. Hebu ongeza kidogo kidogo, mwingine anakuja. Ananiambia, Apostle, sijauza kuanzia asubuhi ndio nauza saa hii. The power of miracles. That's what you must do. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata mimi kazi zote nimefanya, wakati naanza kuitisha, naenda kwa ofisi, nasema nimeleta barua, nikuje kazi lini? Utaitwa. Hapana, mshaniita. Mshaniita. Nilienda kuuliza kazi pale Chandaria Group. Naambiwa kuna barua mingi sana hapa, ngojea utaitwa. Naambia hapana, sikungojea. Nakuja kesho. Nikuje saa ngapi? Kidogo kidogo kupitia mwenye kampuni yule alikuwa anasimamia akapitia hapo. Bwana, huyu kijana anataka nini? Anataka kazi ya clearance and forwarding. Na simpee kazi. Hapana, kazi zimejaa. Hapana. Amwangalie hapo, mfix hapo, kuna huyo mtu mwingine. Wacha wafanye wawili. Kazi inaingia. Power of miracles. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukija hapa ati disappointed, watu wa Mungu hawakuangi disappointed. Walk by power. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Kuna siku moja hapa niliombea Bwana Benjamin, yule alikuwa anaendesha tu, the gift of miracles, na kungojea kuona aitumie, ikawa naona hataki. Siku moja nikaambia Mungu, is like huyu mtu hataki kazi yako, can you choose someone else? Nimekuwa on my knees nikiuliza Mungu atatumia nani? But if you are the one willing to have the spirit of it, listen carefully. You may begin to pray and tell God, I am here, ready to be used. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanasema wataitikia wito wa Yesu Kristo? Mikono juu. Weka mikono chini. Now listen. Maana umeitikia, nataka nikupatie just matamshi kidogo ujue vile mambo inafanyika. Kuhubiri, to preach, listen, wakati unahubiri, you don't preach, ahubiri ndio watu wakupende. Unahubiri watu wapende Mungu. Ahubiri watu wakukaribishe. Unahubiri watu wakaribishe Mungu. Ahubiri kwa amani, unahubiri ndio watu wapate amani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko na amani na mtu na mtu ni wa dunia, ni kumaanisha umwambie ukweli. Siku moja mwingine hapa nikamwambia hivi, unakosa ibada ni makosa. Saa hizi simuoni kanisa akaacha. Na hiyo kuacha kwenda mahali ambao mnaambiwa ni si makosa, si kumaanisha uko na Mungu. No. Pigia Yesu makofi mazuri. This is my question. Malachi 4:5-6. Hapo ndio nataka kumalizia.
Malachi 4:5-6. Tusome hapo. Malachi 4:5-6. Malachi 4:5-6. Malachi 4:5-6.
Malachi 4:5-6. See, I will send the prophet Elijah to you before the great and dreadful day of the Lord comes.
Ehe.
He will turn the hearts of the parents to their children, and the hearts of the children to their parents.
Ehe.
Or else I will come and strike the land with total destruction.
Pigia Yesu makofi mazuri. Malachi hapo inasema nitatuma nabii wangu Elija ili kuhakikisha watoto wamerudi kwangu. Sikiliza. Na hapo mbele inasema, listen carefully, watoto na pia watoto wa watoto. Now listen. Kwa nini watu walikuwa wanaambiwa na Elija na anasikia? Elija hakuwa mtu wa kuchezea. Spirit of miracles. Ukimpenda anakubariki. Ukimchokoza mnakwenda vile unataka. Hata kama ni mfalme, mnaenda vile mnataka. Lakini kanisa la leo ati pastor ni nguo na tai. Tafadhali. Kanisa mnakumbusha muwe na amani, mkae na amani, Mungu awapende. Mnakumbushwa kule nyumbani mkienda mkae na amani. Lakini yule mtu unaenda kukaa naye unasema mkae na amani. Sikiliza, anakuja usiku, sikiliza, anakuchokoza mwenyewe. Siku moja nikiwa hapa nikaambia Mungu, nikainua mikono na nikaambia Mungu, mimi nikikutumikia nataka vitu vitatu Mungu, ikiwa inawezekana. Watu wakinifukuza, listen, I will not be leaving them free. Mimi siwezi kaomba kama Samson ati nipee nguvu nikufe na wao. Ni Samson aliomba maombi mabaya. Ati Mungu nipatie nguvu au Philistines nikufe pamoja na wao. Mimi siombangi hiyo. Mkufe peke yenu. Mimi naenda. Ama disaster iwapate peke yenu. Hiyo maombi ni mbaya. Ati naomba nguvu mara ya mwisho nikufe pamoja na wao. Hiyo hapana. Shit. Ukikataa Mungu, sikiliza, nikiachilia disaster ni yako. Usianze kusema ati ni yangu na wewe. No. Listen. Nikimalizia, mimi vile nimekuwa nikihubiri hii injili, sijaiona amani anywhere. Ati watu wa dunia wananipenda, no. Ile amani niko nayo nimepewa na Mungu peke yake. Hiyo sijaiona. Nilihubiri Kapsabet, watu wakakuja na mishale hivi. Na huko crusade ukisema Yesu anasema tafuteni ufalme wake, na nyinyi mnatafuta hii na hii. Kesho wakangojea nimeweka speakers. Nilikuwa nadhani ni watu wanaenda mahali mazishi, kumbe wanakuja na zile mishale. Mishale. Wakaanza kuachilia mishale na speakers nimepanga. Saa hiyo hata mama ajui niko wapi. Hata dadi ajui, hata chifu wa kwetu alinisahau kabisa. Nikauliza Mungu nitapitia wapi? Mimi sijui. The last time nilijipata niko ndani ya kichaka mahali nilikuwa nimeketi. I don't know where I au ile nilifika hapa. Lakini nikifanya mahesabu ni kama Mungu alinichukua hivi akaniweka hapo kwa kichaka. Nilipouliza sasa, mimi nikaanza kujiuliza njia iko wapi? Kumbe kutoka 2 steps kuna lami. Nikaingia gari nikakuja Nairobi. Hizo speakers sijui ziko wapi. Sijui walichukua, walichoma ama hawakuchoma. That was the scenario. Babangu akaniuliza, mbona siku hizi unakaa ni kama nini ilifanyika? Nikamwambia Mungu ananipenda, nothing. Ajui nilitenda muujiza kule. Mishale ndio ilikuwa inaandamana. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu nilihubiri, mama hakujua. Sikulala nyumbani miezi 6. Mama hakujua natafutwa na chifu. Hakujua nimetumiwa askari. Kumbe Natakikana, maana nilileta injili ya kuleta hasara. Nikaenda nikakaa mahali kunaitwa Ulinzi huko. Kutoka hapo kaja Nairobi. Yaani sio injili ya urafiki na watu, ni injili ya wewe na Yesu Kristo peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Hapo tunamalizia. Nataka nione mtu ambaye anasema we must walk in the spirit of miracles. Listen, then do not be disappointed. You must walk in courage. Nataka nikuambie hivyo. Kwa nini Elijah alikuwa anafika mahali hana chakula? Elijah hakuwa anajali kile atakula. Kile atakupata ukikula hata kama ni kidogo, ana multiply mnakula pamoja. Yote. So we must live. Lazima tuishi ni kama hatuko duniani. Abnormal people. Usione hata landlord akikufukuza sawa. Ukifukuzwa kwenu sawa. Listen. Ukifukuzwa sokoni sawa. Listen. Ukifukuzwa kwa hoteli sawa. You know hapa Machakos kuna duka kama zile sasa nimeambiwa nisiwahi ingia hapo. Unaingia unaambia mtu hii duka utafunga. Utafunga maana kuna hii na hii Mungu anasema. Sasa hiyo unakuwa wanted. Moja nilipita hapo Friday nikaona nini nikapita hapo. Nikamwambia nipatie sweet. Nikaona hata nikumbuki. Nilipita kwa mlango nikasema ninamchapa na blindness. Nikaingia nikanunua sweet. Nikaona it is working. It is working. Hapa sokoni kuna jamaa nilimtishia pale kwa motorbike. Ile siku ya crusade alikuja pale akaniambia, hapa usiwe kuweka crusade, tumesema kule hapa. Nikamwambia hii na hii inafanyika. Nikamwambia mguu wako wa left utakuwa unauma kila siku. Anza kuuma. Na akasema ziwahi nipata pale kwa motorbike. Juzi juzi nimepitia pale nikasema blindness. Unajua lazima utest vitu. Na pale nikamsalimia. Hakujua nikapita. Nikifika kule, kule ni ule apostle. Mimi nimeenda zangu. Yule alinibeba akasema, wachana na mchungaji wetu, twende pastor. Nenda. It's working. Bwana Yesu asifiwe. It's working. Lakini ukikaa na mimi kama hutaki power of God, unaweza kuumia. Hii si kanisa ya hivi hivi. Hii ni kanisa ya Mwenyezi Mungu. And how do you feel? Listen, tukimalizia. How do you feel mganga sikiliza, mwizi akiimba kwa mtu na mganga anatuma mtu anakula nyasi. How do you feel? Maana ukisoma Biblia inasema Nebukadnezar, wafalme walikuwa wanakula nyasi wakikataa sheria za Mungu. Sasa inakuwaje mchawi ndiye anafanya watu wakule nyasi? Sasa mimi nikisema wewe ambao unadharau Mungu ukule nyasi, kuna shida? Ama nianze kuhama? Yaani mchawi unaimba mbuzi ya mtu ama ng'ombe, anakutumia nyuki. Sikiliza. Zinakuja zinakushika kila mahali mpaka unajipeleka kwa polisi. Lakini mtumishi wa Mungu akituma nyuki, sasa amekuwa mganga. Listen. This is the time whereby we have to preach the truth. Na maana tumepewa power of nature. Saa zingine ukiona watu wamekataa kwenda kuhubiri na wewe, fika mahali na useme mahali kuna nyuki, nyuki kujeni hapa sokoni, shikeni doria pale nihubiri hapa. Nyuki wanakaa pande ile, watu wanakaa pande ile. Ukijaribu kwenda nyuki zimezuilia, huwezi enda. Siku moja tulienda mazishi hapa kwa Eunice, nikasema nimefunga gate. Kwa moyo nilikuwa nimesema yule atafuka hapo. Sikiliza. Kuna kitu nilikuwa nimetuma. Alafu mama mmoja nikaona anafuka hivi, nikasema hiyo kitu ifanye kazi. Nikaona ameshika hapa hivi. Nikaona amerudi, akatafuta maji.
Akaanza kuoga. Mimi sikuwa nataka kusema ile siri inaendelea. Ulikuwa unadhani watu wamenyamaza pale mazishi ikiendelea ni nomo? Si nomo. Wanafika kwa gate wakati. Wapi maji? Miracle. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi enda kuhubiri ati watu tafadhali msiende. Hiyo injili ya tafadhali utatafuta kwenda. Lakini ile ya ukweli ndio hii. Pigia Yesu makofi mazuri. Na baba wenu wa kiroho angekuwa ni Musa. Unakata kanisa anasema ardhi mumeze. Wanawake ni wengi watazaa wengine. Haya, huyu wamezwe na ardhi. Watoto wazaliwe wengine. Mnataka wahubiri wakaidi? Basi watu lazima watii Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusimame mahali tulipo.